Uwanja huu wa Kaunda ama hapa katika viunga hivi vya eneo hili. Fumau mshairi tuzungumze naye hapa. Njoo Fumau, njoo Fumau, njoo Fumau. Eh bwana, Hiyo sio na wasiwasi, utakwenda vipi ndugu yangu?
Nisaidie kidogo. Akheri.
Pole na matokeo.
Nimeyapokea alhamdulillah.
Vipi mechi ilikuwaje kiujumla?
Mechi ilikuwa nzuri tu. Ilikuwa nzuri, tumecheza vizuri. Kwa hiyo kila la kheri alhamdulillah.
Nadhani nini kimewaadhibu kwenye mchezo wa hivi leo licha ya ushindi ambao mmeupata?
Ni goli la ugenini ambao tuliruhusu Benjamin Mkapa. Ambalo lakini si mbaya, alhamdulillah sisi tumecheza vizuri.
Nadhani hiki mlichokuwa mnakitaka kwa performance ya kikosi chenu mmeishuhudia?
Yeah, perform wamecheza vizuri, timu imecheza vizuri lakini bahati haikuwa, lakini ndio hivyo, ndio maana nasema tumecheza vizuri ila bahati haikuwa. This is finali, lolote linatokea, tunazivaa medali, hii ni kubwa hatua. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko.
Kipi cha kuambia wachezaji? Hatua zote wamepita, lakini hii imekuwa ya maumivu zaidi ya zote zilizopita.
Hongereni wachezaji, kwa kweli mmepambana, na pia na viongozi, kazi kubwa mmefanya, si tunawapa pongezi, hatuwapi wao lawama. Inshallah kila la kheri, Yanga atafanya vizuri katika mashindano yajayo.
Hamkutarajia iwe hivi?
Hatukutarajia, tulitarajia kuchukua kombe, lakini umeona tume play well, very well, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwetu.
Performance nyingine nzuri ugenini, licha ya namna ambavyo uwanja umejaa mafashifashi na namna ambavyo mashabiki wa USM Alger walivyojaribu kuonyesha kila linalowezekana ili kuathiri, lakini imekuwa tofauti. Neno kwa wachezaji wenu?
Inamaanisha ni performance nzuri na kikosi kimeandaliwa vizuri, na imani insha Allah tutakuja kufanya vizuri.
Hiki kilichofanyika msimu huu, wengi wanaamini kwamba pengine kinaweza kisitokee kwa miaka hivi karibuni.
Hapana, hapana, tupo kwenye uongozi bora, tupo kwenye arrangement bora, insha Allah tutasucceed mbeleni.
Naamini kwamba hilo linawezekana, hususan kwa msimu ujao tena kwenye hatua kama hii.
Yeah, we believe, we believe, we believe.
Nini kinakupa hiyo belief?
Kwa performance uliyoionyesha, na naamini insha Allah tutakuja kufanya vizuri mashindano yajayo.
Imebakiwa na fainali nyingine moja sasa ya kombe la shirikisho la Tanzania.
Hilo lazima tulichukue, hilo FA lazima Kwa sababu kwa ukanda huu wa Tanzania hakuna timu ambayo inatuweza sisi Young Africans.
Hilo liwe lazima. Yaani hao Azamu ambao wanawasubiri kule Tanga, wao wanajioni wao ni timu tu ya kawaida.
Timu nzuri lakini utazidi kupambana nayo.
Neno lako la mwisho mwanangu.
Niwape tu pongezi wachezaji, mmefanya kazi kubwa. Viongozi mmefanya kazi kubwa. Mashabiki tumefanya kazi kubwa, lakini ndo matokeo ya mpira, one time moja inabidi upate maumivu, lakini insha Allah tumeyapokea.
Vunja rekodi ya USM Alger kuto kufungwa kwao, nyinyi mmewafunga.
Tumewafunga, hata wao walivunja Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo mmelipa kama walivyofanya. Shukrani sana.
Asante sana.
Pole sana kwa matokeo.
Inshallah.